Bwana mdogo, habari bwana?
Ah, safi sana bro.
Kwema.
Kwema tu.
Nikaona unapita nikasema kijana bwana, hebu ngoja tupate mawili matatu hapa.
Ah, nilikuwa naenda maskani hapo. Si unajua pale chini sasa hivi kuna maembe maembe mengi. Unaona miti ile?
Maembe.
Ndo naendaga pale na washikaji.
Ah, so mnavuta bangi kule?
Ah, bangi uvute wapi na mji wa kali kama huu?
Na ni jua likali. Yule mbunge yule mnavuta naye.
Yupo huko.
Mbunge yule. Ah, Morogoro.
Yeah.
Chalinze. Okay. Sasa nikasema tupate nikuite angalau tuweze kuongea mawili matatu kwa sababu dunia sasa hizi imebadilika sana.
Kweli sana bro.
Kwanza sema maisha ni magumu.
Ah, maisha magumu sana sana sana.
Mimi huwezi amini toka jana mpaka leo nimeingiza shilingi 2000 tu kwenye hilo genge langu.
Du.
Ya, 2000 tu. Sijui ninyi ambao mnaenda kwenye maembe si mmeingiza shilingi ngapi?
Si ndo hata shilingi 10 hatupati.
Eh?
Sisi tunashindia maembe na kwambia niwe ndo muda wangu huu.
Eh. Mnakula mirungi tu.
Ah. Maisha magumu.
Unajua bwana, mimi kwa nini nimekuita?
Aha.
Kila nikiona kijana natamani sana kumpa ushauri na kumhadisia mambo mengi sana yaliyopita, sababu ninyi watoto wa juzi ninyi.
Aha. Aha.
Kulikuwa na mzee mmoja hivi anaitwa Mzalamo Aido Aidari.
Aha.
Bwana Aidari bwana.
Eh.
Yule mzee bwana
Aha.
alikuwa anacheza sana mpira lakini maneno mengi sana.
Aha.
Na kuhadisia.
Aha.
Na kuhadisia.
Eh.
Unajua mimi sipendi hiyo tabia hii.
Tabia gani?
Hakuna kitu ambacho sipendi na nachukia mdogo wangu, nachukia mimi kama mtu nakuhadisia na kueleza kitu cha maisha cha kukufunza. Hapo ambia ehe ehe ehe, na unajua na kusoma kama lamani. Na kusoma na kuchora muda wote nikiongea ehe ehe. Sipendi. Bora subiri niongee nimalize kila kitu. Ndo anza zako hizo. Umeelewa? Sawa. Kwa hiyo bwana Idali, kwanza hata morali umenikata. Da. Umenikata morali kabisa kila kitu mpaka na sound nataka nikuhadisie kitu gani? Nataka nikuhadisie kuhusu
Ah, vipi penzi?
Safi.
Sima eh? Kweli. Karibu kaa hapa.
Eh?
kijiwe kimenoga.
Yeah. Bwana bro, umemwona huyu? Huyu ndo ile nakuhadisiaga kila siku, ndo mtu wangu, yani ndo roho yangu, yani siku ataniacha nitakufa shemeji yako.
Shemeji, habari shemeji.
Salama.
Bwana mimi naitwa Mr. Dezo, bosi wa bei mtelezo.
Nashukuru kufahamu. Nashukuru kufahamu.
CMG Family.
Ah.
Mimi hapa. Hapa kwangu ni karibu sana.
Yaani shemeji ana maneno.
Sina maneno. Ila maneno ya kwenye kanga sisi wenyewe tunayo. Unajua si huku Zalamoni bwana. Wewe usijali. Siku nyingine karibu, hata asipokuwepo bwana mdogo, mimi kwangu hapo nazunguka.
Ah, sawa shemeji yangu, asante sana.
Na nafurahi sana. Unajua mashemeji zetu sisi.
Ah, ehe.
Bwana mdogo.
Sasa shemeji yangu, nashukuru kukufahamu.
Hakika hata mimi nimefurahi sana.
Lakini mwenzio mimi shida yangu kubwa ni huyo rafiki yangu mimi. Nikimwambia naomba hela kusuka, ndio hivyo, ndio mume wangu.
Ah, mimi mumeo bwana.
Nikimwambia naomba hela kusuka, hataki kunipa.
Ah, nywele zote hizi
Acha nitoe malalamiko kwanza.
Mwache ongee.
Achana na hizi nywele, achana na hizi nywele.
Ladies first, first lady in unity.
za bei zile, msingi
No,
Achana nazo.
umenitoka.
Nikimwambia naomba hela kusuka, hataki kunipa.
hapana, first lady, yes.
Atanizungusha, tutazungushana kama deni. Nikimwambia naomba hela nikanunua hata dera hapo vijola mashoga zangu mimi, maana mimi mashoga zangu mimi unaweza kukuta wanaenda kwenye sherehe wamevaa videra vyao wamependeza. Mwanaume huyu nikimwambia naomba basi na mimi hela nikanunue kijola, hataki.
Aha. Ongea mama.
Nikimwambia naomba nikimwambia naomba hela kutumia tu mimi mwenyewe nyumbani pia napo hataki.
Aha.
Yaani hapa nilipo shemeji nishamchoka.
Ungenenepa hivyo.
Ah, acha naomba kunenepa. Niache niongee mbele ya shemeji.
Afuke.
Acha niongee nimalize. Yaani shemeji ndio hivyo huyu ndugu yako. Nikimwambia hivyo, nikimwambia hivi hataki kabisa nielewi.
Aha.
Ndio hivyo shemeji yangu.
Aha mama.
Yaani nikimwambia hiki, nikimwambia hivi, nikimwambia hivi, wala hata hangaiki. Yaani anaonyesha tu ule mshipa wa kushtuka kuhangaika.
Aha.
Ila ujue unazingua bro. Sasa ndo nini kila
Mimi ni bwana mkubwa, sio bro. Mimi ni Mr. Dezo.
bwana Mr. Dezo anazingua sasa ndo uende ulete Dezo kweli kweli eti ehe ndo nini?
Usiniite bro.
Mimi sipendi bwana mambo yako. Kila kitu ehe ehe unawadisiwa ndo ehe nini? Ndo nini sasa kama hiyo?
Utu uzima dawa.
Japo ukikua sana umri ukienda unakufa.
Wewe si ulikata.
Ila utu uzima dawa. Mkubwa akosei.
Huyu unamhadisia mwenyewe ana kitu, hebu tuondoke. Ni ayusho tu maana mtu wangu mimi. Naona ushamtamani hapa.
Nendeni. Ila wewe ungebaki sasa sababu bado hatujamalizia na ulikuwa unaenda kwenye miembe.
Ah bwana, maembe amefanyaje tena? Unaona embe hili kubwa?
Hawa vijana bwana hawa. Da. Bwana mdogo. Bwana. Ehe.